Bwana, ya kukaa mbele zako Mfalme na kujifunza maneno yako matakatifu. Katika jina la Yesu Kristo, tupe akili e Bwana, zifunue akili zetu tupate kuyaelewa na maandiko e Bwana, na ule utukufu ambao uliuficha katika neno lako Bwana ukauweke wazi kwetu, ukaudhihirishe, ili e Mfalme ukafanyike vazi katika maisha yetu, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo ninaomba na kushukuru, amen. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Basi nitumie fursa hii kuwakaribisha tena leo ikiwa ni siku yetu ya nne, siku yetu ya nne ya semina yetu yenye kichwa kinachosema kutembea katika agano la Mungu. Kutembea katika agano la Mungu. Na maandiko yetu ya kusimamia yanatoka kwenye ile Waebrania sura ya 8 na mstari ule wa 8 mpaka wa 10. Hayo ni maandiko yetu ambayo ndio tunasimamia, ndio tunaenda nayo. Na jana tulizungumza mambo mengi, lakini miongoni mwa mambo tuliyozungumza, tulizungumza kwa habari ya damu, kwa maana ya kwamba inatupa uhalali wa kuingia katika agano la Mungu wetu. Ndio maana Yesu anasema kwenye Mathayo sura ile ya 26 mstari wa 28, anasema hii ndiyo damu yangu ya agano, hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Damu yangu ya agano inayomwagika kwa ajili ya wengi. Sehemu nyingine anasema kwamba kikombe hiki ni kikombe cha agano kilichojaa damu yake. Na anasema kwa sababu hiyo fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu, kwamba kila mkutanapo mkinywe hiko kikombe, fanyeni hivi kwa kumbukumbu langu. Maana yake kila mnapokutana mkanywa damu yangu na mwili wangu, mnafanya vile kwa kumbukumbu langu. Maana yake mkate na divai iwakumbushe kwamba kuna mtu aliyemwaga damu yake ili ninyi muingie kwenye agano. Na kwa sababu mmeingia kwenye agano, kuna staili ya maisha mnatakiwa muifuate. Kwa hiyo mkate na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo ikukumbushe kuishi katika agano, ikukumbushe kuenenda katika agano. Lakini ni ajabu sana, unaweza ukakuta watu wanakula mkate na divai kila Jumapili, kila leo, lakini maisha yao haya reflect kwamba wako kwenye agano na Mungu wao. Wanakula mkate, wanakunywa divai kama damu ya Bwana wetu Yesu Kristo, lakini hakuna badiliko la maisha. Na Yesu anasema aulae mwili wangu isivyostahili anakula hukumu yake mwenyewe. Kwa sababu unajua kabisa kula mkate na divai kuna kukumbusha kwamba kuna mtu alikufa. Ndio maana umeingia kwenye agano. Kuna staili ya maisha unatakiwa uishi, lakini wewe unadharau. Kwa hiyo ile kudharau kwako, Yesu anasema unakula hukumu yako mwenyewe. Maana unajidai huko kwenye agano alafu hauenendi kama lile agano linavyotaka. Bwana asifiwe sana. Ni sawasawa na mtu aliyeolewa akavaa pete ya ndoa. Akavaa pete ya ndoa. Ya kwangu nimeivua tu kwa sababu nimefunga sana, sasa kidole kimekonda. Kwa hiyo inachomoka. Nimeamua kuiweka kwanza kuipumzisha kidogo. Umeona? Ni sawasawa umevaa pete ya ndoa alafu unakwenda unafanya mambo kinyume wakati ile pete iko pale. Yaani ile pete ndio inakuhukumu, ndio hukumu yako. Kwa sababu ile pete ilikuwa inakukumbusha kwamba Bwana, kuna staili ya maisha unayotakiwa uishi kwa sababu wewe uko kwenye agano la kindoa. Lakini huiangalii ile pete wala haikuonyeshi kitu chochote, lakini ile pete ndiyo hukumu yako. Bwana asifiwe sana. Sasa tukaenda tukafika mahali tukasema, unapokuwa umeingia kwenye agano, kuna mambo muhimu matano ambayo yatakusaidia wewe utembee katika agano, kwa sababu kichwa cha somo kinasema kutembea katika agano la Mungu wetu. Sasa kuna mambo matano ya muhimu ambayo ukiyafahamu hayo yatakuongezea bidii, yatakuongezea neema, yatakupa uwezo wa wewe kutembea katika agano la Mungu wako. Na jambo la kwanza tulisema kwamba Mungu amekusudia kukufanya wewe kuwa milki yake. Ujue hiyo kwamba Mungu anapokuingiza kwenye agano lake, kusudio lake ni kukufanya wewe kuwa milki yake. Bwana asifiwe sana. Labda nikusomee vifungu kidogo, nikianza na ile Mwanzo sura ya 17 mstari wa 7 mpaka wa 9. Anasema hivi, anasema agano langu nitalifanya imara kati ya mimi na wewe na uzao wako baada yako na vizazi vyao, kuwa agano la milele, kwamba nitakuwa Mungu kwako na kwa uzao wako baada yako. Nami nitakupa wewe na uzao wako baada yako nchi hii unayoikaa ugeni, nchi yote ya Kanaani kuwa milki ya milele, nami nitakuwa Mungu wao. Nataka ulione lile neno Mungu wao. Mungu akamwambia Ibrahim, nawe ulishike agano langu wewe na uzao wako kwa vizazi vyao baada yako. Anasema nitakuwa Mungu wao. Maana yake nini? Maana yake Mungu anazungumzia umiliki, kwamba mimi nitakumiliki wewe Ibrahim na nitamiliki uzao wako baada yako. Mimi nitakuwa Mungu wao. Mungu ni mtu anayemiliki. Ukiangalia kwenye Kutoka sura ya 19 mstari wa sura ya 19, Kutoka sura ya 19 mstari ule wa 5 na wa 6, anasema sasa basi, ikiwa mtaitii sauti yangu kweli kweli na kulishika agano langu, hapo ndipo mtakapokuwa tunu kwangu kuliko makabila yote ya watu, maana dunia yote pia ni mali yangu, nanyi mtakuwa kwangu ufalme wa makuhani na taifa takatifu. Hayo ndiyo maneno utakayowaambia wana wa Israeli. Anasema hapa Mungu, mtakapolitii neno langu au agano langu, ndipo ninyi mtakuwa tunu kwangu. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba agano linampa Mungu fursa ya kutumiliki. Linampa Mungu fursa ya kutumiliki. Na umiliki wowote unataka swala la utii. Umiliki wowote unadai utii. Hamna umiliki ambao haudai utii, haiwezekani. Ndio maana nilikwambia jana, wale wanaokwenda kwa waganga wakishaingia kwenye makubaliano, kwenye agano, wamepeleka kuku, wamepeleka mbuzi, wakachinjwa, akakubali kuingia kwenye agano. Kinachofuata sasa, lile agano limeshapata umiliki, kwamba yule Mungu aliyekwenda, yale mizimu na mashetani yashapata uhalali wa kummiliki. Na baada ya kummiliki huyo mtu, kinachofuata, kinachotakiwa ni utii. Ndio maana ataambiwa hii dawa sijui kaogee, hii dawa sijui hii nazi kapasue njia panda, sijui. Asipofanya hivyo atashughulikiwa, kwa sababu amevunja masharti. Kwa sababu agano linatengeneza hali ya umiliki, na hali ya umiliki inamtaka mtu atii. Bwana asifiwe sana. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Fungua pamoja nami kitabu kile cha Warumi Sura ile ya 6. Warumi sura ile ya 6. Kitabu cha Warumi sura ile ya 6, nikianzia ule mstari wa 15 mpaka ule wa 22 pale. Anasema hivi: ni nini basi? Tufanye dhambi kwa sababu hatui chini ya sheria bali chini ya neema? Anasema hasha. Hamjui ya kuwa, naomba uyasikize haya maneno, mstari wa 16. Hamjui ya kuwa kwake yeye ambaye mnajitoa nafsi zenu kuwa watumwa wake katika kumtii, mmekuwa watumwa wake yule mnayemtii, kwamba ni utumishi wa dhambi uletao mauti, au kwamba ni utumishi wa utii uletao haki. Yaani anasema yule ambaye wewe unamtii umekuwa mtumwa wake. Maana yake anakumiliki. Mtumwa ni mtu anayemilikiwa. Kwa hiyo yule unayemtii ndiyo anakumiliki, ndiyo anakuwa bwana wako, wewe unakuwa mtumwa wake. Kwa hiyo kama unaitii dhambi, dhambi inakutawala, wewe unakuwa mtumwa, yenyewe inakuwa bwana wako. Kama unamtii mizimu au waganga wa kienyeji, wenyewe ndio wanakuwa watawala wako, wamiliki, wewe unakuwa mtumwa kwa sababu ya utii unaoufanya kwao. Anakwambia kapasue nazi njia panda, unaenda kupasua. Anakwambia sijui hii dawa nenda kaoge, unaenda kuoga. Anakwambia hii rizi vaa kiunoni, unavaa. Manake unamtii. Kwa hiyo wewe umekuwa mtumwa, yeye ndio amekuwa anakumiliki. Tuko sawa sawa? Kwa hiyo tunapoingia kwenye agano la Mungu, Mungu anakuwa mtawala wetu, Mungu anatumiliki na sisi tunakuwa watumwa wake. Kwa hiyo kinachofuata ni utii. Akisema sitaki zinaa, manake tunaacha zinaa. Akisema sitaki umbea, tunaacha umbea. Akisema sitaki ugomvi, tunaacha ugomvi. Kwa sababu yeye ndiye anatumiliki, sisi ni watumwa wake. Kwa hiyo kinachotakiwa kwetu ni kutii. Bwana asifiwe sana. Mstari wa 17 anasema, lakini Mungu na ashukuriwe, kwa maana mlikuwa watumwa wa dhambi, lakini mlitii kwa mioyo yenu ile namna ya elimu ambayo mliwekwa chini yake. Na mlipokwisha kuwekwa huru mbali na dhambi, mkawa watumwa wa haki. Angalia mstari wa 20. Kwa maana mlipokuwa watumwa wa dhambi, mlikuwa huru mbali na haki. Angalia mstari wa 22. Lakini sasa mkiisha kuwekwa huru na kuwa mbali na dhambi na kufanywa watumwa wa Mungu, mnayo faida yenu, ndiyo kutakaswa, na mwisho wake ni uzima wa milele. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu ametutengenezea agano. Tunapoingia kwenye lile agano kwa njia ya damu ya Yesu Kristo, yeye anakuwa mmiliki, mtawala juu yetu. Anapotutawala sisi tunakuwa watumwa wake. Tunapokuwa watumwa wake, tunatafuta kumpendeza Mungu, kumtii Mungu. Na tunapomtii Mungu, Biblia inasema tunatakaswa. Tunapotakaswa inakuwa ni kwa faida yetu, kwa sababu tunapata uzima wa milele. Glory be to God. Kwa hiyo ukijua mambo haya, hutacheza kwenye agano na Mungu wako. Utajua kwamba Mungu amekuingiza kwenye agano ili utembee kwenye hilo agano. Unatembeaje? Kwa kutii yale maagano, kwa kutii sheria ya Bwana, ili utakaswe, ili uwekwe huru. Glory be to God. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Hallelujah. Sasa ukiangalia kama nilivyosema, umiliki unataka utii. Ukiangalia kwenye Luka sura ya 6 na mstari wa 46. Luka sura ya 6 na mstari wa 46. Yesu anawaambia hao mabwana, anawaambia kwa nini mnaniita Bwana Bwana wakati hamtekelezi, hamfanyi yale ninayowaamuru, yale ambayo mimi nataka mfanye. Maana yake nawahoji kwamba ubwana wangu mimi uko wapi? Mnaniambia Bwana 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 Bwana, mkiimba Bwana Bwana, mkihubiri Bwana mabwana, wakati hamwenendi kwenye agano, Wakati hamuishi kwenye agano, hamtembei kwenye agano, hamfanyi yale mimi ninayowaeleza mfanye, hamfanyi. Ubwana wangu mimi uko wapi? Ni Wakristo wangapi leo hii tumeokoka na tunamuita Yesu Bwana, Bwana, Bwana? Manake tunakiri kwamba anatumiliki, lakini hatutendi yale anayotaka tutende. Ametuambia msamehe ndugu yako 7 mara 70, lakini hata mara moja inatushinda. Anasema wapendeni adui zenu, waombeeni wale wanaowaudhi ninyi, lakini ndio kwanza tunajawa hasira, hatufanyi hivyo. Alafu tunamuita Bwana, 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 Bwana. Anasema ni Bwana gani mimi kwenu? Ubwana wangu uko wapi? Manake hamfanyi mimi ninayotaka myafanye. Ndio maana kwenye Isaya 26 mstari ule wa 13, hawa mabwana wanasema Mungu, mabwana wengi nje ya wewe wametumiliki. Soma vizuri, wametumiliki, lakini kwa msaada wako tutalitaja jina lako. Unajua hiki ni kama kilio fulani hivi. Wametambua kwamba wanashindwa kumtaja Bwana, wanashindwa kutembea kwenye agano la Bwana kwa sababu kuna mabwana wengine wamewamiliki, wamewatawala. Wako kanisani lakini wametawaliwa na mabwana wengine. Wanaimba kwaya lakini kuna mabwana wengine wamewatawala. Wanahubiri kwenye madhabahu lakini kuna mabwana wengine wamewatawala. Wanasema Bwana, mabwana wengine nje ya wewe wametumiliki, lakini kwa msaada wako, manake utakapokuja na kutusaidia sisi tutakuwa miliki yako. Kwa msaada wako tutalitaja jina lako. Manake utakapokuja na kuwa mtawala wetu na kuwa miliki yetu, o Bwana, tutatembea kwenye agano lako. Manake wanachosema, hatuwezi kujitoa wenyewe kwa miungu iliyokaa juu yetu, kwa mabwana waliokaa juu yetu. Ndio maana tunavuruga ndoa zetu, ndio maana tunavuruga maisha yetu, ndio maana Ukristo wetu umekuwa kama chocolate chocolate hivi, kwa sababu tumetawaliwa. Tunahitaji e Bwana kuondoka kwenye kongwa la utumwa na mabwana wengine. Kwa msaada wako tutalitaja jina lako. Ndio maana ukiangalia kwenye Zaburi 119 mstari wa 133, Zaburi 119 mstari wa 133 anasema, E Bwana, uziongoze hatua zangu kwa neno lako, uovu usije ukanimiliki. Anasema uziongoze hatua zangu kwa neno lako. Neno lako likiniongoza nitatembea kwenye maagano yako, lakini kama neno halitaniongoza, uovu utanitawala, uovu utanimiliki. Ndio maana nenda kaangalie, nilikuuliza jana kwamba nani wewe anayekumiliki? Nani anamiliki maisha yako? Uko kwenye ndoa, lakini sio Mungu anayemiliki maisha yako kwenye ndoa. Uko kwenye huduma, lakini sio Mungu anayemiliki maisha yako kwenye huduma, kwa sababu huna neno, huna chochote. Kwa hiyo uovu umekumiliki. Uko kwenye huduma, lakini umetawaliwa na uovu. Uko kwenye ndoa, umetawaliwa na uovu. Unasema umeokoka, lakini uovu umekumiliki. Mtunga Zaburi anasema, E Bwana, ziongoze hatua zangu kwenye ndoa yangu, ziongoze hatua zangu kwenye utumishi wangu kwa neno lako, ili uovu usije kunitawala, usije kunimiliki. Bwana asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Sasa huwezi kuwa na maagano mawili hata siku moja, maagano mawili kwa wakati mmoja, kwamba una agano na Mungu na una agano na shetani, yote na haiwezekani. Ni lazima kama Mungu anakumiliki, akumiliki kwa 100%, na kama shetani anakumiliki, akumiliki kwa 100%. Lakini huwezi ukakaa huku na huku. Ndio maana Mungu anasema mtu vuguvugu hamtaki, atamtapika. Anasema heri uwe moto au uwe baridi, aidha ni kwa shetani au kwa Mungu, chagua. Lakini huwezi ukamweka Mungu na shetani. Anasema kuna mapatano gani kati ya nuru na giza? Kuna ushirika gani kati ya Mungu na Beliali? Hakuna, ni vitu viwili tofauti.
Huwezi ukamchanganya Mungu na vitu vingine vya miungu na mizimu na haiwezekani. Haiwezekani. Hivi unaweza ukawa kwenye ndoa, mme wako anakumiliki 40%, alafu wengine huko nje wanakumiliki kwa 60%. Inawezekana? Nawauliza, kwa maisha yetu, maisha yalivyo sasa, wako watu hivyo, wako watu hivyo. Mwanamke kaolewa, lakini mumewe anamiliki kwa 40%, 60% wanamiliki watu wengine huko nje. Nitakueleza maana yake nini. Kwa sababu tumesema hivi, mtu anayekumiliki maana yake anahitaji utii kwake. Kwa hiyo utampa utii wa kiwango cha juu yule anayekumiliki, maana ndio anakutawala. Nikupe mfano rahisi tu. Kuna baba mmoja alikuwa analalamika kuhusiana na mke wake kwamba ambia mke wangu, hata kama tulikuwa tumekaa hivi ndani tunazungumza, tuko chumbani tunazungumza, akasikia simu ya mchungaji wake ngwa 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 inapiga pale, akamwambia njoo. Atatoka saa hiyo hiyo, hata asiseme nini, anasema nimeitwa, baba akaniita hivyo. Yani bila kuheshimu kwamba alikuwa na mumewe, wanazungumza mambo ya kifamilia, atakurupuka, atakwenda namna hiyo. Sasa unajiuliza, nani anayemiliki huyu mama? Ni mchungaji wake au ni mume wake? Maana yake kama hawezi kusikia ya mume wake kumwambia okay, kumwambia mchungaji wake kwamba bwana, sasa hivi siwezi kuja, niko na mzee, kuna mambo ya muhimu hapa, siwezi kuja, labda tutatafuta wakati mwingine. Lakini hataki kusikia cha mzee wala cha nani, simu imeshapigwa na baba. Kama ni mtume, kama ni nabii, baba amepiga simu, anachomoka. Na yule mzee anasema hai, yani iwe ni saa 1 usiku, iwe ni saa 2 usiku, iwe ni saa, simu ya mchungaji ikipigwa, mama lazima atatoka, atakwenda. Sasa unataka kujiuliza, huyu mzee, huyu mume ndiye anamiliki mke wake au mchungaji ndio anamiliki huyu mama? Sisemi msiwatii wachungaji wenu wala watumishi, sisemi hivyo, hapana. Maana hapa baba atakuwa anamiliki mke wake kwa 40% tu, lakini 60 nzima zinamilikiwa na mchungaji. Maana yake sana anayomtaka yule mama anampata saa hiyo hiyo. Na hasa ni hatari sana, hatari sana kwa wakina mama ambao wameolewa alafu wana huduma. Mungu amewaita kwenye huduma, ni hatari sana. Mama anatoka mwezi mzima yuko nje ya nyumba, mume wake kamwacha, yeye anazunguka kwenye huduma mwezi mzima. Alafu ndoa inavurugika huku, ndoa inavurugika, ndoa inavurugika, anasema shetani. Anasema shetani, lakini ni kupungukiwa na maarifa. Kuna mahali pengine kulikuwa na ugomvi, kulikuwa na ugomvi. Na kueleza tu hii upate kuelewa, kulikuwa na ugomvi. Mdada ameolewa na mume wake huko kanisani, mchungaji na yeye ana huduma za kutembea tembea, akasema fulani fulani na mama fulani mtakwenda na mimi kwenye mkoa fulani kwa ajili ya Injili. Si kitu kibaya, tunamtumikia Mungu ni sawa. Dada mmoja alivyokwenda kwa mume wake, mume wake akamwambia hapana, hii trip hii hutaenda kwa sababu tuna mambo haya ya msingi, kwa hiyo tu nafasi yako achukue mtu mwingine. Dada alikuwa anasema haiwezekani, baba ameshasema, baba kasema, baba kasema, mtume na nabii kasema. Sasa huyo mtume na nabii ana mke wake. Wewe ikivunjika ndoa yako huko, huyo mtume na nabii atakuoa, huyo mchungaji atakuoa. Msikilize mme wako, huyo ndio anayekumiliki. Anahitaji utii kwako. Vinginevyo zungumza naye umlainishe mpaka akubali, ndio, lakini usilazimishe. Kwa hiyo yule mama akachopoka akaenda, kwa sababu baba amesema, hajasikiliza neno la mme wake. Sasa nani anamiliki hapo? Nani anamiliki? Mimi nawaambia hayo matatizo msiniletee mimi. Mimi nataka ishini kwenye ndoa zenu kwa usalama. Sitaki. Sitaki kwa sababu najua.
Bwana asifiwe sana. Ndio maana kwenye kitabu cha Tito anasema kwamba wanawake wazee wawaonye wanawake vijana wajue kuwatii waume zao wenyewe. Kwa nini anasema wawatii waume zao wenyewe? Maana yake wanaweza wakawatii waume wa watu wengine wakaacha kuwatii waume zao wenyewe. Anasema muwafundishe wajue kuwatii waume zao wenyewe, wasiwatii waume wa watu wengine. Hapana, waume zao wenyewe. Unashindwa kukaa chini ya mme wako, unakurupuka unakwenda huduma huduma. Huduma gani unaofanya wewe? Huduma ipi? Huduma ipi? Huduma ipi? Bwana asifiwe sana. Nilikuwa na kuonyesha tu hapa umiliki, kwamba mtu anayekumiliki anahitaji utii. Umiliki unahitaji utii. Mungu anapotuingiza kwenye agano, yeye anakuwa mmiliki, anatumiliki, na kwa sababu anatumiliki anahitaji utii. Maana yake akisema kwamba akisema kwa mfano ukimwangalia kama Ibrahim aliingia kwenye agano, Mungu akawa anamiliki. Kwa hiyo Mungu alidimandi ile miliki, ilidimandi utii wa Ibrahim. Ndio maana akamwambia nipe mtoto, nipe mtoto. Kama mimi nakumiliki nahitaji utii. Ibrahimu hakuwa na maswali, aliachilia mtoto, alitembea kwenye agano. Kama Mungu anatumiliki, anaweza akakusemesha kwa ajili ya kazi yake, anaweza akakusemesha kwa ajili ya ufalme wake, ufanye mambo fulani fulani kule kwa kutumia muda wako, kwa kutumia vipawa vyako, kwa kutumia fedha yako. Unajua kama uko kwenye agano na Mungu anakumiliki, Mungu anahitaji utii, na ule utii utakusukuma kuyafanya mapenzi ya Mungu. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ndiye anayekutawala. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kama shetani akifanikiwa kuwa katika agano na wewe, maana yake anakuwa na uhakika wa kukumiliki wewe. Anamiliki uzao wako na mali zako kwa manufaa yake. Na Mungu akifanikiwa kuwa katika agano na wewe, anakuwa na uhakika wa kukumiliki wewe, uzao wako na mali yako. Ndio maana Joshua alisema, chagueni hivi leo mtakayemtumikia. Lakini mimi kwa sababu namilikiwa na Bwana, anasema mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Anapozungumza nyumba, maana yake anazungumza watoto, anazungumza kila alicho nacho, endapo Bwana atakihitaji kwa utumishi. Kwa utumishi, anasema mimi niko tayari, kwa sababu mimi ni miliki ya Bwana. Nimekuwaje miliki ya Bwana? Kwa sababu nimefunga agano naye kwa njia ya damu ya mwana kondoo. Glory be to God. Ndio maana wakati Mungu anawatoa wana wa Israeli kule Misri katika umiliki wa Farao, katika umiliki wa Farao anavunja umiliki wa Farao, anawatoa wana wa Israeli na kuwaweka kwenye miliki yake. Farao alijaribu kumwambia Musa, unaondoka sawa, lakini unaondoka na wakina nani? Unaondoka na wakina nani? Unakwenda na wakina nani? Na wakina nani wanabaki? Unajua ile Kutoka sura ya 10 mstari wa 8 mpaka wa 9, Musa anamwambia namna hii. Musa akamwambia hatumuachi mtu. Hatuachi mtu. Tutakwenda na vijana wetu, tutakwenda na wazee wetu, tutakwenda na wake zetu, tutakwenda na binti zetu, tutakwenda na kondoo zetu, tutakwenda na mali zetu. Maana yake alikuwa anamwambia sisi tumiliki ya Bwana na vitu vyetu, tunamwachia nani? Hatutaacha chochote. Maana yake Mungu anatumiliki kwa 100%. Kwa 100%. Hatuwezi kuwaacha watoto wetu chini ya mamlaka yako. Ndio maana nataka kukuambia namna hii, kama wewe ni mzazi umeingia kwenye agano na Mungu aliye hai, usimwachie shetani watoto wako. Mwambie shetani, haiwezekani. Watoto wangu, mali zangu, nyumba yangu, vyote vimeingia kwenye agano na Bwana. Tuko kwenye miliki ya Mungu kwa 100%. Haiwezekani Mungu animiliki mimi alafu wewe shetani umiliki pesa zangu. Haiwezekani. Haiwezekani Mungu animiliki mimi alafu wewe umiliki watoto wangu. Haiwezekani. Mimi Na mke wangu na watoto wangu na nyumba yangu na biashara yangu na gari yangu na kila kitu, tunakwenda kumtumikia Mungu aliye hai. Glory be to God. Bwana asifiwe. Hatuachi kitu, hatuachi kitu. Mungu alivunja ule umiliki. Ndio maana jana tulikuwa na maombi mahali hapa ya kutengua umiliki wa shetani juu ya kila mmoja. Ukiangalia nilikusomea pale Mwanzo ile 17 7 mpaka 9, Mungu anamwapia Ibrahim kuwa atalifanya agano lake kuwa imara, kwamba yeye atakuwa Mungu kwa Ibrahim na kwa uzao wake. Na ndicho kilichomfanya awatoe wana wa Israeli kule Misri. Ukiangalia kwenye Kumbukumbu sura ya 7 mstari wa 6 mpaka wa 9, anasema sio kwa sababu wao walikuwa wengi sana, hawakuwa na sifa yoyote ya kutolewa kule Misri, isipokuwa uaminifu wa Mungu katika agano lake ulimpa kiu ya kutaka kuona heshima yake, ya kutaka kuona heshima yake Mungu kwao inarejea, na watu watambue kuwa wao ni miliki ya Mungu. Kwa hiyo Mungu aliwatoa kule Misri ili watambue kwamba wao ni miliki ya Mungu, Mungu ni mtawala wao, ili heshima ya Mungu irudi. Ndugu zangu, Mungu anapofunga agano na sisi, anapotuingiza kwenye agano kwa njia ya damu, maana yake anaweka umiliki wake juu yetu, ili heshima yake Mungu kwenye ndoa zetu irejee kama ilipotea. Heshima yake kwenye ujana wetu, usichana wetu, utumishi wetu urejee, kwamba mimi namilikiwa na Mungu aliye hai na si vinginevyo. Kwa hiyo hiki siwezi kufanya, hiki siwezi kufanya kwa sababu yuko mtu anayenimiliki. Ndio maana narudia tena, ndoa nyingi zinavunjika kwa sababu watu hawataki kukaa chini ya umiliki. Mwanaume unatakiwa uwe chini ya miliki ya mkeo na mkeo awe chini ya miliki yako. Mjitiishe kwa 100%. Haiwezekani mimi mkeo na kumiliki kwa 40% alafu kimada anakumiliki kwa 60%. Haiwezekani, haiwezekani. Haiwezekani mimi mumeo ni kumiliki kwa 40% alafu mtu wa nje akumiliki kwa 60%. Haiwezekani. Ni 100%. Mungu lazima atutawale sisi, mawazo yetu, akili zetu, maisha yetu kwa 100%. Ndio maana kwenye Ufunuo sura ya 21 mstari wa 3 anasema tazama maskani. Anapozungumzia maskani anazungumzia makao. Anasema maskani au makao ya Mungu ni pamoja na wanadamu, naye atafanya maskani yake pamoja nao, nao watakuwa watu wake, naye Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nao, nao watakuwa watu wake. Yeye ni Mungu wetu, sisi ni watu wake, kwa sababu ameamua kufanya maskani kwa wanadamu. Ndio maana Paulo aliwashangaa Wakorinto walivyokuwa wakifungamana na mambo yasiyompendeza Mungu, anawaambia hamfahamu kwamba miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu, miili yenu ni maskani ya Mungu, Mungu anaishi ndani yenu. Mbona mnachafua maskani ya Mungu? Mtu akilichafua hekalu hilo, Mungu atamchafua, Mungu atamharibu. Ili Mungu akumiliki, ili Mungu akutawale, uwe mali yake, lazima Mungu akae ndani yako. Na hii ni siri ya ajabu sana ambayo Biblia inasema ilikuwa imefichwa, lakini sasa imefunuliwa kwetu. Angalia kwenye kile kitabu cha Wakolosai. Wakolosai sura ya kwanza na ule mstari wa 26 mpaka wa 27. Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 26 mpaka wa 27 anasema namna hii. Anasema siri ile iliyofichwa tangu zamani zote na tangu vizazi vyote, bali sasa imefunuliwa kwa watakatifu wake. Mambo imefunuliwa kwa watakatifu wake ambao Mungu alipenda kuwajulisha Jinsi ulivyo utajiri wa utukufu wa siri hii katika mataifa, nao ni Kristo ndani yenu, tumaini la utukufu. Bwana asifiwe sana. Anasema ndugu zangu, hii ni siri. Siri ni kitu kilichofichwa. Watu walikuwa hawaelewi, hawajui. Lakini Mungu aliweka utajiri huu wenye utukufu wa ajabu kwamba Kristo ndani yetu sisi ni tumaini lenye utukufu. Maana yake ni tumaini ambalo halitahayarishi. Ni tumaini ambalo lenye kutupa utukufu, ni tumaini ambalo lenye kutuimarisha. Kristo ndani yetu amefanya ndani yetu makao, amefanya ndani yetu maskani ili atumiliki. Ndio maana unapotembea siku zote jua kwamba Mungu anaishi ndani yako. Unaweza kuongea naye, unaweza kuzungumza naye, unaweza kumuomba radhi, unaweza kumwambia Mungu tunatembea pamoja hapa, kwa sababu Mungu Kristo ndani yetu ni tumaini la utukufu. Bwana asifiwe sana. Kristo ndani yetu ni tumaini la utukufu. Utukufu maana yake ni ushindi. Utukufu maana yake ni uweza. Utukufu maana yake ni nguvu. Utukufu maana yake ni faraja. Ni tumaini la utukufu. Huwezi ukawa una Mungu sawasawa ndani yako alafu ukapoteza matumaini. Haiwezekani. Ndio maana Paulo anasema nimepatikana na mabaya haya, lakini sitahayari mtoto wa watu, lakini siogopi, lakini sikati tamaa. Kwa nini? Kwa sababu namjua niliyemwamini anaishi ndani yangu, ya kwamba atanifariji, ya kwamba atanipigania, ya kwamba atanitetea. Kristo ndani yetu ni tumaini la utukufu. Mungu aliamua kufanya makao ndani yetu. Anasema maskani yake ni pamoja na wanadamu, makao yake ni pamoja na wanadamu, na akaamua kukaa ndani yetu. Umembeba Mungu, umebeba kitu cha thamani. Acha mambo ya umbea umbea na uongo uongo, acha. Acha tabia mbaya mbaya. Umebeba kitu cha thamani, umebeba. Usimdhalilishe Mungu, wewe ni miliki ya Mungu. Ukijua hivyo utatembea kwenye agano. Bwana asifiwe sana. Utatembea kwenye agano. Ukijua kwamba mumeo anakumiliki, wanaume wote huko nje utawaona kama kaka zako. Ukijua kwamba mkeo anakumiliki, wasichana wote huko utawaona kama dada zako, kwa sababu ile hali inakupa kutembea kwenye agano, kwamba namilikiwa kwa 100% na mume wangu, namilikiwa na 100% na mke wangu, namilikiwa na Mungu kwa 100%. Bwana asifiwe sana. Ndio maana kwenye Waefeso sura ya 2 mstari ule wa 20, wa 12 mpaka wa 22 unaweza ukasoma pale. Anasema zamani sisi tulikuwa hatuna Kristo, wageni tusio na maagano ya ahadi ile, tulikuwa hatuna tumaini, tulikuwa hatuna Mungu duniani. Anasema lakini damu ya Yesu, damu ya agano imetuleta karibu na Mungu. Ule mstari wa 16 anasema ametuleta karibu kwa kutupatanisha na Mungu kwa njia ya msalaba, akiisha kuufisha uadui kati yetu na Mungu kwa njia ya msalaba huo. Uadui uliondolewa. Mstari wa 18 anasema tukapata njia ya kumkaribia Baba katika roho mmoja. Hiyo imetufanya sisi kuwa wenyeji, watu wa nyumbani mwake Mungu, tumekuwa maskani ya Mungu. Tulikuwa hatuna tumaini, hatuna Mungu, hatuna maagano hayo, tulikuwa tuko hivyo. Lakini damu ya agano, damu ya agano ikatuleta karibu na Mungu. Na kwa sababu nia zetu zilikuwa adui na Mungu, Mungu akafanya nini? Akavunja ule uadui kwa njia ya msalaba. Kwa njia ya msalaba. Ndio maana anasema kwa Roho tukatengenezewa njia, tukatengenezewa njia. Kwa hiyo sisi tumekuwa maskani ya Mungu. Ndio maana Mungu anapokumiliki, Anapokumiliki anakuwekea ndani yako, Biblia inasema moyo wa nyama. Anaondoa moyo wa jiwe, anaweka moyo wa nyama kwenye Israeli. Kwa nini anaweka moyo wa nyama? Anaweka moyo wa nyama ili wewe upate kumtii, kwa sababu hakuna mtu anayemmiliki mtu asiyefanya nini? Asiyemtii. Kwa hiyo Mungu ametengeneza hiyo mechanism. Ndio maana anasema hivi, nitafanya agano jipya. Lile la kwanza lilikuwa na upungufu, kwa sababu sheria ya Mungu ilikuwa nje ya mioyo ya watu wale, haikuwa ndani yao. Lakini kwenye agano jipya anaweka sheria yake kwenye nia zetu, kwenye nia zetu. Unajua nia? Nia ni ule msukumo wa ndani unaokufanya kufanya vitu. Nikinia kukupiga wewe na kukutukana, ile nia inanisukuma, natengeneza uadui na wewe. Kwa hiyo nia zetu zilikuwa na uadui na Mungu. Kila tunachokifanya ni kinyume na mapenzi ya Mungu. Kila tunachokifanya ni kinyume na mapenzi ya Mungu. Kila tunachokifanya ni kinyume na mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo Mungu anachofanya unapoingia kwenye agano akakumiliki, anachofanya anakuondolea moyo wa jiwe, anakuwekea moyo wa nyama. Maana yake anakuwekea moyo wa kumtii yeye. Ndio maana hata mtu angekushawishi namna gani, unasema hapana Bwana, mimi ni mtu wa miliki ya Mungu, Mungu amenipa kumtii yeye, siwezi kufanya haya. Sawa sawa na mtu aliyeolewa kwenye ndoa. Akishaolewa tu, hata angekuja mwanamke gani kwa mwanaume gani kwa mwanamke anayejitambua, atasema hapana, mimi niko chini ya miliki ya mtu, siwezi. Hata ungenipa mamilioni, siwezi kumsaliti mume wangu. Kwa hiyo na ndicho Mungu alichofanya ili kutuondolea moyo wa kumsaliti Mungu aliye hai. Ameondoa moyo wa jiwe akaweka moyo wa nyama. Kwa hiyo hata shetani akileta vitu vyake unasema hapana, siwezi kumsaliti Mungu aliye hai. Amenitoa mbali, ameniokoa, amenifungua na vifungo, amenipigania, amenibariki. Nawezaje kumsaliti Mungu kama huyu? Nawezaje? Ndio maana Yusufu alikataa wakati mama Potifa amemshawishi alale naye, alimpenda. Yusufu akamwambia, sawa mama, una pesa wewe, una kila kitu, lakini mimi nitamtendaje Mungu wangu dhambi kubwa namna hii? Oh, ameniingiza kwenye agano kwa gharama kubwa sana. Yeye ananimiliki na mimi ni makao yake. Yeye amenifanya mimi kuwa maskani yake. Nawezaje kumkosea Mungu wangu? Nawezaje kufanya jambo hili lenye utovu wa nidhamu? Nawezaje kuacha kutembea kwenye agano na Mungu wangu? Oh, haiwezekani, haiwezekani. Glory be to God. Ukijua ya kwamba Mungu anakumiliki, ukijua ya kwamba Mungu ameondoa moyo wa jiwe akakuwekea moyo wa nyama wa kumtii yeye, mimi nakwambia unapata nguvu ya kusema no. Glory be to God. Ndio maana Shadrach, Meshach na Abednego walisema no kwa mfalme kwamba hatuwezi kuabudu sanamu yako, tutamwabudu Mungu aliye hai. Oh, Daniel alisema no, siwezi kuacha kuomba kwa Mungu aliye hai, haiwezekani Bwana. Yesu Kristo mwenyewe alisema no kwa shetani kwa sababu alikuwa na moyo wa kumtii Mungu wake. Glory be to God. Oh, Ayubu alisema no kwa mke wake wakati namwambia mkufuru Mungu aliye mkufuru ya Mungu ukafe, akasema wewe unanena kama mmoja kati ya wanawake wapumbavu. Alisema no kwa sababu ya agano na Mungu wake. Glory be to God. Oh, agano ambalo umefunga na Mungu wako likupe nguvu ya kusema no kwa kila ushawishi wa dhambi. Hallelujah, hallelujah. Glory be to God. Glory be to God. Agano ndilo linalonipa nguvu ya kusema no kwa kila mwanamke kwa sababu nimefunga agano na mke wangu. Oh, agano na Mungu wako ndio litakalokubakiza salama, litakalokuacha salama, kukataa miungu ya kila aina. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ndio maana kwenye Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9 mpaka wa 10. Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9 mpaka wa 10 anasema bali ninyi ni mzao mteule. Maana yake hamkustahili, mmeteuliwa tu. Hamkustahili, mmeteuliwa. Sema ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme. Anasema taifa takatifu, Kitu kitakatifu maana yake ni kitu kilichotengwa. Tumetengwa kutoka katika dunia kwa ajili ya Bwana. Anasema ninyi ni taifa takatifu, mmetengwa kutoka kwenye dunia kwa ajili ya matumizi ya kimungu. Bwana asifiwe sana. Glory be to God. Anasema watu wa milki ya Mungu ili mpate kuzitangaza fadhili zake. Mungu amekufanya wewe kuwa milki yake. Amekufanya wewe kuwa taifa takatifu baada ya kukuingiza kwenye agano ili upate kuzitangaza fadhili za Bwana. Utazitangaza kwa matendo yako, utazitangaza kwa maneno yako, utazitangaza kwa maisha yako. Umeitwa wewe ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, mtu wa miliki ya Mungu. Umeitwa ili uzitangaze fadhili za Bwana. Glory be to God. Hatuna ajenda nyingine hapa duniani, hatuna ajenda nyingine. Wako wanaotangaza Vodacom, wako wanaotangaza Airtel, wako wanaotangaza sijui. Sisi tumeitwa tumtangaze Mungu aliye hai. Hatusikii vibaya wala hatuoni haya, unajua kumsema Mungu aliye hai. Glory be to God. Yes. Hatuoni haya wala hatusikii vibaya, maana ni Mungu aliyetufanya sisi kuwa makao yake. Ah, Jesus. Alafu ule mstari wa 7 anasema heshima hii ni kwenu ninyi mnaoamini, ninyi mlio katika agano. Hii ndio heshima Mungu amewapa. Tazama ule mstari wa 7, Petro wa kwanza 2, anasema heshima hii ni kwa ajili yenu ninyi mlio katika agano. Hajapewa mtu mwingine yoyote. Hakuna mtu yoyote aliyoambiwa kwamba wewe ni mzao mteule, hayupo. Mtu aliyoambiwa wewe ni taifa takatifu uliotengwa kwa ajili ya Mungu, hayupo. Hakuna mtu aliyeambiwa kwamba wewe ni miliki. Ni sisi tulio katika agano na Mungu aliye hai. Anasema heshima hii ni kwa ajili yenu ninyi. Hebu tunza hiyo heshima ambayo Mungu amekupa kwa kutembea kwenye agano. Kama mke wangu amenikubali mimi akaacha wanaume wengine wote, heshima hiyo ni kwa ajili yangu. Ninapaswa kumtunzia mke wangu heshima. Kama mumeo ameacha wanawake wengine wote, akakuchukua wewe, heshima hiyo ni kwa ajili yako, mtunzie mumeo heshima. Kama Mungu amekuchagua wewe akakuita miongoni mwa Watanzania chungu mzima, akakuchomoa kwenye dhambi huko, akakutoa kwenye miungu huko, akakutakasa, akakusema wewe ni chombo changu, akakupa neema, mtunzie Mungu hiyo heshima aliyokupatia kwa kutembea kwenye agano. Glory be to God. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Ndio maana kwenye Warumi sura ya 12 mstari wa kwanza mpaka wa pili anasema, ndugu zangu nawasihi kwa huruma zake Mungu, kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Bwana, ndiyo ibada yenu yenye maana. Unapokuwa miliki ya Mungu, unalazimika kuutoa mwili wako kwa Mungu, kuutoa mwili wako kwa yule anayekumiliki. Natumia sana mfano wa ndoa. Mwanamke aliyeolewa hatoi mwili wake kwa mtu mwingine, kwa mume wake tu. Kwa hiyo Paulo anasema kama mmeingia kwenye agano na Mungu, itoeni miili yenu. Maana yake mawazo yenu, fikra zenu, nia zenu zitoeni kwa Bwana. Hiyo ndio ibada yenu yenye kumpendeza. Haiwezekani umeolewa, uko katika agano la ndoa, mumeo ndio anakumiliki au mkeo ndio anakumiliki, halafu unatoa mwili wako kwa watu wengine. Haiwezekani, haikubaliki. Na sisi kama tumeingia kwenye agano la Mungu, haiwezekani fikra zetu na mawazo yetu na vipawa vyetu vikatumikie vitu vingine. Haiwezekani, haiwezekani. Sisi na mali zetu na watoto wetu wote tutamtumikia Mungu aliye hai. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Tunapokuwa miliki au mali ya Mungu, maana yake yeye ni Mungu kwetu sisi na sisi tu watu wake. Maadui wa Mungu wanakuwa maadui zetu na maadui zetu wanakuwa maadui wa Mungu.
Ndio maana anasema kwenye ile Warumi 12 mstari wa 2 anasema msiifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe nia zenu. Nia zenu zigeuzwe kwa kufanywa upya, kwa sababu nia isipogeuzwa huwezi ukatawaliwa na Mungu, haiwezekani. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kwa leo nafikiri dozi hii inatosha ambayo Roho Mtakatifu ameiachilia jioni ya leo. Nina mambo mengi na nina hofu sijui kama nitamaliza mpaka itakapofika Ijumaa, lakini basi pale ambapo Mungu atakuwa amekusudia kufika, basi tutamshukuru pia kwa ajili ya neema hiyo. Bwana asifiwe sana. Unajitambua sasa wewe leo kwamba wewe ni miliki ya Mungu? Unajitambua hivyo? Na ukijitambua hivyo unajua kwamba unahitaji sasa kumtii yule anayekumiliki. Unatambua hivyo? Kwa maana hiyo, nenda kwenye maombi ukimwambia Mungu, ninakushukuru kwa sababu umeniingiza kwenye agano. Wewe unanimiliki mimi na mimi ni mtumwa wako. Ninaomba uniwekee moyo wa kukutii wewe. Ninaomba unipe moyo wa kutembea kwenye agano kwa ajili ya utukufu na heshima ya jina lako. Waimbaji, mngekuwa mmeshafika hapa mbele na kutupa wimbo wa kuabudu. Tunapomwabudu Mungu aliye hai. Sogea hapa mbele kwenye madhabahu ya Bwana tunapomuinua Mungu wetu na kuliadhimisha jina la Bwana.